Nilikuwa nasema kwamba retail trader, nilikuwa nipo kwenye retail trader hapa ambao ndo sisi tunao trade kwa kupitia simu ama laptop ama device yoyote ambayo inaweza ikaingia online na ikainstall hizo platform kama MetaTrader pamoja na broker. Ona, sisi ndo tunakuwa retail trader. Hapo hapo kuna kundi moja sijaliacha. Kuna watu ambao nimewaacha, ambao hawa watu niliowaacha ni watu muhimu sana, lakini kimsingi ni kwamba sisi ndo tunao, bila sisi hakuwezi kuwepo na hawa watu. Ngoja niandike hapa, watu wenyewe ni brokers. Brokers na wenyewe hili ni kundi ambalo linaingia kwenye institution traders. Umeona? Institution traders, isipokuwa wao broker hawa exist bila sisi retail trader, kwa sababu wao wamekuja kwa ajili ya kuweza kufacilitate huyu retail trader aweze kutrade, ndo akaja broker. Umeona? Kwa hiyo hawa ni makampuni, sio kwamba broker ni mtu, ni kampuni. Broker wote ni makampuni makubwa ambayo yanadili na swala zima la kutrade. Umeona? Lakini wao wanavodili na kutrade ni lazima wawe wana offer account kwa ajili ya retail trader kuweza kutrade. Lakini kuna baadhi ya kesi inatokea au sometimes inatokea kwa sababu na wenyewe wapo kwenye industry ya trading na wanajua kila kitu kuhusiana na trading, kwa hiyo huwa wana trade brokers. Umeona, na wenyewe huwa wana trade sometimes. Umeona, na ndio maana hiyo tunasema kwamba na wenyewe tunawatambua kama institution traders, lakini sio mara zote. Umeona, sio mara zote, ndio maana tunawatoa hapo, lakini nataka uwe na hiyo picha kwamba ujue kuna watu wengine wanaitwa brokers ambao na wenyewe ni participants wakubwa kwenye hii biashara ya forex. Kwa hiyo haya ndo makundi ambayo yana participate kwenye hii biashara ya forex trading, lakini kuna makundi mengine naweza kawa nimeyasahau hapa, yapo, basi tutakapokuwa tunaendelea kuangalia tutakuwa tunayagusia, lakini makundi makubwa na muhimu yote haya hapa: government, central bank, banks, hedge funds, trading companies, insurance, umeona, pamoja na retail trader. Haya, nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri, nitafuta hiyo ili tuende kwenye kipengele kingine. Kipengele hichi kinachofuata sasa ni style au mbinu za trading, ambapo hapa kwenye style ndo namna au yani style ni mtindo wa kutrade. Kuna mtindo wa kutrade, kuna mitindo tofauti tofauti ya kutrade. Kwa hiyo kama kutrade ni soko ambalo lipo huru na unaweza uka place trade muda wowote. Sasa kuna mitindo mbalimbali ambayo ime intraday trading, umeona? Huyu ndo day trader, ndo intraday trading, alafu kuna swing trading, alafu kuna position trading, alafu kuna scalping. Hizo hapo ni aina tano kubwa za staili nne kubwa za trading. Umeona kuna intraday trading, interday trading. Mtu anayefanya intraday trading maanake ndo tunasema day trader, trader anayetrade ndani ya siku moja. Na intraday trading hii ni aina ya kutrade ambapo trader ana trade, anafungua position na kuifunga position ndani ya siku moja, halazi position iamkie siku ya pili. Huyu ndo atatambulika kama day trader au intraday trader, halazi position. Kwa kama nimefungua position saa 2 asubuhi nikaja kuifunga saa 11 jioni, nipo ndani ya day trading, nipo ndani ya intraday trading. Umeona? Ila kama Nikifungua position leo asubuhi alafu nikailaza ikaja nikaija kuifunga kesho asubuhi ikalala, ikilala tu inakuwa inabadilika sifa, inakuwa ni swing trading. Kwa hiyo swing trading ni aina ya kutrade ambapo mtu ana hold. Kwa namna nyingine tunasemaga hapa ni huyu ni holder, mtu ambaye ana hold position. Ya tuiweke hapa. Swing trading ni mtu ambaye ana hold position. Umeona? Na yeye sifa yake ni kwamba analaza position. Anaweza akalaza siku moja, siku mbili, wiki moja, wiki mbili, lakini analaza position. Huyo ndo nini? Huyo ndo swing trader, na hiyo style inaitwa swing trading. Alafu style nyingine ya nne ya tatu hiyo inafahamika kama position trading. Position trading sasa hii ni aina ya kutrade ambapo mtu ana hold position kwa muda mrefu. Yaani anaweza akaacha position ikakaa miezi 6 au anaweza akaacha position ikakaa mwaka, lakini price inakuwa inaenda katika upande wake. Huwezi ukaacha kitu kinaenda kwenye hasara. Hakuna mtu ambaye yupo tayari kuunguza hela kwa muda mrefu hivyo. Umeona? Anakuwa wakati akiwa sahihi anaiacha position inaenda upande wake, anaweza akahold hiyo position hata miezi 6, mwaka. Huyo ndo tunamweka katika kundi la position trader. Alafu kuna mtu ambaye anaitwa scalper, na aina au namna ya kutrade anayoitumia inaitwa scalping. Hii scalping ni ile una trade ndani ya vipindi, yani ndani ya sekunde au dakika. Umeona, amezidi sana masaa machache, lakini anatumia sekunde na dakika, anaingia kwenye position na kutoka. Umeona, ndani ya muda mfupi sana. Umeona, anaweza aka press trade sasa hivi, alafu akakaa ndani ya dakika 15 akatoka sokoni, akatoka na faida yake sokoni. Na mara nyingi lazima uwe na mbinu sahihi za kukuwezesha wewe kunavigate kwenye hiyo style ambayo unataka kuitumia ya kutrade. Umeona, kwa hiyo scalper huwa wanakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kupredict kwamba bei itaenda wapi kwa haraka. Na mara nyingi scalping huwa inafanya kazi vizuri sana kwenye mazingira ya news, wakati ambapo taarifa ya kiuchumi inatolewa. Muda huo huo taarifa ya kiuchumi inapotangazwa, ndio unakuta hawa scalper wanakuwa wanaingia kazini, kwa sababu huwa wenyewe wanataka movement kubwa sana ndani ya muda mfupi, umeona, ili watengeneze faida. Umeona, lakini pia wakati mwingine ambapo hawa scalper wanafanya sana action ni wakati ambapo masoko makubwa yanakuwa yanafunguliwa, soko kama London Session au soko kama New York Session yanapokuwa yanafunguliwa pale, huwa kunakuwa kuna volume kidogo inaongezeka ya traders, na hivyo bei waga ina move kwa haraka sana kwanza. Kwa hiyo huwa wanataka kutake advantage ya scalper. Umeona, na scalper ni mtu yoyote, hata wewe unaweza kuwa scalper, ili mradi tu hizi mbinu zote uzizingatie. Na hizi mbinu usijisumbue usema kwamba unachagua kwamba mimi nitakuwa position trader, no. Yani sometimes huwa inatokea automatically tu, aina ya trade ulioingia inakusababisha una hold, unaona da, hii mbona inaendelea kwenda upande wangu. Let's say umeinunua gold 2000 alafu gold inaendelea kwenda 2500, 3000, umebuy. Kwa nini utoke sokoni wakati hadi jinsi inavyoendelea kwenda upande wako ndo jinsi na wewe unavyoendelea kutengeneza faida? Kwa maana yake una hold pale unapoihold sasa, ukilaza siku ya kwanza, siku ya pili, hiyo technically inakuwa inageuka inakuwa ni swing trading. Umeona, lakini ni muhimu ukajua sasa, kwa sababu umeshaingia kwenye uwanja wa trading, lazima ujue hizi style za kutrade ili uwe unajua kwamba mtu huyu ana trade swing, huyu ana trade intraday, huyu anafanya scalping na vitu kama hivyo. Lakini hizi huwa zinakuja automatically kulingana na trade ulioingia inakupeleka wapi. Unaweza ukaingia kwenye trade ikakupeleka kwenye intraday trading, kwa maana ya kwamba kabla siku haijaisha ukaona bei inaanza kwenda direction tofauti na wewe. Inawezekana umeingia kwenye gold 2000, gold imepanda imepanda hadi kufika 2500, lakini imefika mida ya saa 12 jioni unaona gold inaanza kushuka 2400, 2300, ukasema yasiwe makubwa, ngoja nitoke sokoni. Kwa pale unapo close ile trade saa 11, manake mazingira au condition ya kisoko imekulazimisha utoke sokoni, na kitendo cha hicho chote tunakitafsiri kama intraday trade, kwa sababu umefungua position na kufunga ndani ya siku moja. Nadhani hapo pia nitakuwa nimeeleweka vizuri. Ambapo nataka sasa hapa nihamie kwenye kitu kimoja ambacho nimekigusia hapa muda sio mrefu, wakati nazungumzia swing trading, holding position.
Kitu important sana nimekirecognize, alafu nashangaa tena nataka nikisahau. Style za kutrade, yeah, market session, yeah, nilizungumzia kitu kinaitwa market session, nataka ndo nikizungumzie sasa hivi. Market session. Market sessions hivi ni vipindi vya masoko vya kidunia, vipindi vya kidunia vya kimasoko ambavyo vinaenda vinabadilika badilika. Sasa ili tuelewe market session, tunatakiwa tuelewe kwamba soko la forex likifunguliwa Jumatatu na sio Jumatatu, soko la forex linafunguliwa Jumapili saa 6, I mean saa 5:59 usiku. Umeona, ikifika tu saa 6 kamili, manake siku inakuwa ishabadilika, inakuwa inatoka Jumapili inaingia Jumatatu, na hapo ndipo soko la forex linapofunguliwa. Kwa hiyo soko la forex linafunguliwa Jumatatu saa 6 kamili usiku. Likishafunguliwa hapo ni mpela mpela, halitasimama, litaendelea kwenda, litaendelea kuzunguka kulingana na nguvu ya buyer na sellers wanavyouza na kununua. Muona hiyo pair mpaka siku ya Ijumaa saa 6 usiku ndo hapo soko litakuja litafunga tena pap. Likifunga Ijumaa, manake tunajua kwamba Jumamosi na Jumapili soko la forex inakuwa halifanyi kazi, na linakuwa halifanyi kazi makusudi kabisa, kwa sababu wadau wakubwa sana wa forex ni mabenki, mabenki haya ya kibiashara. Na Jumamosi na Jumapili mabenki ya kibiashara huwa yanakuwa hayafanyi kazi katika nchi nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana na masoko ya forex na yenyewe yanakuwa yanasizi, kwa sababu driver mkubwa wa kuuza na kununua anakuwa na yeye amesizi, amepata mapumziko. Kwa hiyo market session sasa nilikuwa naelezea ile kwamba soko likifunguliwa Jumatatu litaenda mwanzo mwisho mpaka Ijumaa ndo litakuja kufunga. Umeona, siku 5 za wiki soko linakuwa active, lina trade. Umeona, katika kipindi hicho halisimami wala halizimi, yani soko litaendelea kutrade. Kinachotokea ni kwamba kuna wakati litapungua nguvu, kuna wakati litaenda slow, kuna wakati litaenda faster, kuna wakati lita delay na vitu kama hivyo. Lakini likifunguliwa Jumatatu saa 6 ni mpaka Ijumaa. Sasa basi nataka tuidiscuss siku moja masaa 24 ili tuelewe market session vizuri. Umeona soko likifunguliwa linakuwa on, linatembea masaa 24, umeona masaa yote siku zote 5. Sasa tuna base kwenye haya masaa 24 siku moja, tuidiscuss siku moja ambapo soko la forex linakuwa active. Katika hii siku moja ambapo soko la forex linakuwa active au linakuwa open, umeona katika hiyo siku moja tunasema soko linapitia katika session 4 tofauti. Kuna session kubwa 4 duniani. Umeona session hizi maelezo yake kiufasaha yanaweza yakakuconfuse sana, kwa sababu session ni masoko ya kimataifa ambayo yapo kabisa physically. Yapo. Kwa mfano tunaanza na soko la kwanza hapa, ngoja tuliandike London session. Umeona, hili ni soko pendwa sana kwa matrader wengi sana, nikiwemo mimi pia, kwa sababu ndo soko ambao tunalitrade sana kwa nguvu, kutokana kwamba ndo soko ambalo lina movement. Kumbuka sisi ili tufanye speculation sokoni tunahitaji bei iwe ina move. Bei ikiwa imeganda tu ni 2000 hiyo hiyo, ni 2000 hiyo hiyo, maana yake haupati hela. Unataka kuona bei inashuka, imetoka 2000 imeenda 1300, umeona imetoka 1300 imeenda 2400. Hiyo ndo tunaita volatility sokoni. Umeona bei inapanda na kushuka, na hilo soko ambalo bei inapanda na kushuka ndo tunalolihitaji au tunalolitaka, kwa sababu ndo litatuwezesha sisi tutengeneze hela. Umeona, na kwa bahati nzuri major currencies ama major pair, hizi pair kubwa nyingi zina sifa hiyo ya high volatility. Umeona hizi pair kubwa kwa maana kwamba GBP USD, umeona, alafu Euro USD, alafu USD JPY. Hizo tatu hizo ni pair za hatari, zina movement ya hatari na zina volatility kubwa sana. Umeona, lakini ukija kwenye gold ni hatari, ni moja kati ya commodity ambayo ina volatility ya hali ya juu, gold kama gold. Na gold inahitaji lot size, tutakuja kuizungumzia hiyo, ina kesi yake ambayo ni very very special.
Lakini turudi hapa kwenye London session. London session ni muda au wakati ambapo mabenki ya London yanakuwa open. Mwana, na siku zote, kila siku mara nyingi London session inafunguliwa kwa masaa ya Tanzania waga inakuwa mida ya saa 5 asubuhi hivi ndo London session inakuwa open, lakini kwao huko London nadhani inakuwa ni morning, ni asubuhi. Sasa sijui ni asubuhi ya saa 2 au saa ngapi sijui, lakini kwetu Tanzania London session ina open saa 5 ya Kitanzania. Umeona? Ndio inakuwa na hii sio kazi wala kuijua, unaiona na nitakuonyesha, nitakuelekeza mbinu za kugundua kwamba za kujua, na ni very very simple kujua kwamba sasa hivi session iliyopo sasa hivi ni session gani na session inayoenda kuanza ni session gani na inaanza baada ya dakika ngapi. Ni very very simple kwa sababu kuna platform zake maalum ambazo unaangalia, na hata kwenye chati hapa hapa kuna namna jinsi ya kuangalia. Kwa hiyo tuna London session. Umeona, hiyo ni session ambayo ndo hiyo session ikifunguliwa, maanake mabenki hayo ndo yanakuwa yana trade kwa nguvu sana, mabenki hayo ya London. Kwa wakati huo session ya London inapofunguliwa, kuna aina ya pesa ambazo ndo zitakuwa na movement kubwa sana ya kutrade. Hivyo ni vitu na vyenyewe vya kuviweka kwenye consideration mapema sana, kwa sababu mbele hii concept itaenda inatanuka. London session currency ama pair ambazo zina nguvu, zina trade kwa nguvu London session. Kumbuka London pesa yao ni pound, British pound, GBP, Great British Pound. Umeona? Kwa hiyo London session inapofunguliwa, pair ya GBP USD, pair ambayo ina include pesa ya London dhidi ya pesa ya USD, huwa inakuwa active. Naposema pesa inakuwa active, maana yake inakuwa ina watu wengi wanaitrade wakati huo. Hiyo ndo tunaiita volume. Watu wengi wakiwa kwenye trade wana trade, maana yake volume ni kubwa, na volume inapokuwa kubwa, watu wengi wakiwa wanasukuma kitu kitaenda uelekeo fulani, watu wengi wakiwa wanavuta kitu kitarudi uelekeo fulani. Kwa hiyo volume ina maana yake kwenye trading, na kuna indicators ambazo zinaonyesha volume. Unaona sasa hivi watu ni wengi, sasa hivi watu ni wachache. Umeona, ukijua watu ni wengi, basi kama bei imekaa mkao wa kuelekea uelekeo fulani, unakuwa na uhakika zaidi kwamba itaelekea, kwa sababu watu ni wengi, na kama wakipushi itaelekea uelekeo fulani. Lakini kama bei imekaa mkao wa kuelekea uelekeo fulani, alafu unaona watu ni wachache, maana yake wewe mwenyewe unakuwa na doubt kwamba watu ni wachache. Sawa, ndio setup inaniambia kwamba bei itapanda, lakini trader wanaonekana ni wachache sana muda huu. Watakaopandisha ni nani? Wakati trader ndo wanaopandisha bei, watu wanao trade. Kwa hiyo kuna London session, alafu tuna New York session.
Kidogo hapo London session umesema currency tatu zenye zinasonga ni GBP USD, Euro USD, ya tatu ni?
Ni GBP USD, Euro USD, alafu tuna currency kama CAD USD, Canadian dollar dhidi ya US dollar.
Mhm, mhm. Okay.
Ehe, hizo zinakuwa active sana mida hiyo ya London session kwa sababu ndo matrader wengi wanazitrade hizo currency kwa nguvu sana, kwa hiyo zinakuwa zinaenda. Umeona, ukiona setup imekaa vizuri mida hiyo ambayo inahusu GBP USD, unajua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa ikaenda kweli, kwa sababu inakuwa ipo active, watu wanaitrade kwa wingi. Umeona?
Okay, na hiyo session inaanza kuanzia saa 5 hadi saa ngapi?
Hii session inaanzaga saa 5 inaenda hadi mida ya saa 9, itakuja kubadilishana na New York session. Ngoja tu tuziangalie kwa list yake hapa, afu tunaenda kwenda kuziangalia sehemu ambapo inaonyesha muda kabisa, na nitakupa platform ambao unaziangalia tu unajua sasa hivi ni session gani na session inayokuja ni ipi.
Okay.
Kuna London session alafu kuna New York session. Sasa hii New York session yenyewe ni imebeba wote. Hii New York session ni session ya Marekani hii New York, na yenyewe waga inafunguliwa kwa mida ya Tanzania hapa ni mida ya saa 9 mchana ndo inakuwa open, inafunguka. Hii New York session ni wakati ambapo inafunguka hii session, kumbuka hizi session zinafungua na kufunga. Ngoja tutaenda huko zaidi. New York session yenyewe sifa yake ni kwamba currency ya dola, of course dola itakuwa inatrediwa kwa nguvu sana dhidi ya GBP.
Mhm.
Kwa hiyo ile ile pair yetu ya GBP USD inakuja tena inakuwa active hapa kwenye New York session, inakuwa active sana, watu wanaitrade wengi sana kwenye New York session. Lakini pia Euro USD kwa sababu zina include USD lakini pia hapa kwenye New York zinaongezeka sasa pair nyingine nyingi ikiwemo pair ya USD JPY, US dollar dhidi ya Japanese yen, Pesa ya Marekani dhidi ya pesa ya Japan, na yenyewe inakuwa ina nguvu, inatrediwa sana kwenye hii New York session. Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo kadi Canadian dollar dhidi ya US dollar. Kuna NZD USD, New Zealand dollar dhidi ya US dollar. Yaani pair nyingi zile major pair ambazo zina USD karibia zote zinakuwa active wakati wa New York session. Hii ni session. Wakati wa hili soko la Marekani. Soko la Marekani linapofunguliwa zinakuwa active. Umeona? Kwa hiyo linaendaga mpaka saa 9, hiyo likifunguliwa linaenda mpaka saa 6 usiku. Unaona, saa 5 usiku, saa 6 ndo linafunga. Nakumbuka hizi session zote zinafungua na kufunga, lakini soko la forex yenyewe linaendelea na currency inaendelea kutrade, inaendelea kutembea, lakini hizi session umeona, kwa sababu masoko nimekwambia yana run, yanakuwa open, ni hizi session ndo zinabadilika. Unakuta wakati fulani labda imefika saa 5, basi London session sasa hivi soko linatembea kwenye London session, itaenda imefika saa 9 huko London session inakuja inaisha, inaingia New York session. Umeona, soko linafunguliwa la New York session. Sasa hizi session ngoja tuzimalize. Kuna nyingine session inaitwa Sydney. Hii Sydney session ni session ya bara la Australia. Sijui niseme bara la Australia au nchi ya Australia, lakini sisi tunalitambua kama bara la Australia. Wana session yao inaitwa Sydney. Umeona hii session na yenyewe tunapata movement ya pesa za namna ya kuna hela yao ya huko Australia wanaiita Australian dollar, AUD, AUD ambao ni kifupi cha Australian dollar. Kwa hiyo AUD, Australian dollar dhidi ya US dollar inakuwa active, inatrediwa kwa nguvu sana mida ya session inapofika session ya Sydney. Kumbuka hizi session zote ni ndani ya masaa 24, zinapitiwa zote ndani ya masaa 24. Manake ndani ya siku moja mzunguko lazima soko lizunguke kwenye hizi session zote ndani ya siku moja, na kesho yake tena hivyo hivyo soko linarudia kitu kile kile, litaanza na session moja, litaenda litamaliza na session ya mwisho, litaenda tena hivyo hivyo, linaenda linajizungusha, linatembea kwenye hizi session. Kwa hiyo session zipo na zitaendelea kuwepo, na soko ndo linakuwa ikifika muda fulani soko fulani linafunguka. Na ninaposema kwamba session fulani inafunguliwa, manake namaanisha kama hiyo Sydney, manake mabenki sasa yanakuwa ndo yapo active muda huo, mabenki yanakuwa yapo on, yani mabenki yanakuwa yamefunguliwa. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio maana wenyewe wanasemaga kwamba ni morning, kama hiyo London session inakuwa ni morning, asubuhi kabisa ambapo mabenki yanakuwa open, manake ndo hivyo kwamba unakuta kama hiyo session ya Sydney, manake Australian dollar inakuwa inatrediwa kwa nguvu sana, inakuwa inatrediwa kwa nguvu kwa sababu mabenki mengi ya Australia yanakuwa yapo active. Na kumbuka kuna zile motive za kutrade, kuna wanao trade kwa ajili ya kutengeneza hela na kuna wanao trade kwa ajili ya sababu tofauti. Umeona, kutokana labda na wanataka kulipa makampuni wanataka kulipa au kutokana na mambo mengine. Kwa hiyo mabenki yanakuwa yako active wakati huo wa session hiyo ndani ya siku moja. Alafu ndo tuna session nyingine inaitwa Tokyo. Hii ndo session ya mwisho katika hizi session kubwa. Tokyo hii ni session ya Japan. Umeona? Na hii ni wakati sasa mabenki ya Japan yanakuwa active. Umeona? Na kimsingi mimi hii Sydney na Tokyo ndio maana hata mida yake sijaitaja kwa sababu sioga si trade na mara nyingi ni usiku. Umeona? Tokyo, Sydney nadhani inaanzaga saa 6 usiku inakuja mpaka asubuhi na inamaliza inaanza Tokyo. Lakini ni session ambazo unachagua, yani wewe mwenyewe unaamua kwamba unafanyaje. Kama nilivyokuambia, trading ni uchaguzi, na kutokana na style zote na mbinu unakuja wewe mwenyewe unajiclassify kwamba mimi nitakuwa na trade masoko haya, mimi nitakuwa na trade style hii. Kwa hiyo ni uchaguzi, hauwezi ukawa eti una trade kila kitu na kila sehemu, hamna. Umeona? Kwa hiyo hizi Sydney na Tokyo mimi waga sizi trade. Mimi na trade London na New York session. Umeona, ndo session ambazo aina ya pair ninazozitrade pia ndo zinakuwa zinatradiwa kwa nguvu, kwa hiyo lazima niwe active mida hiyo. Umeona? Kwa hiyo hizi ndo session zote nne ambazo nataka nikupeleke sasa hivi, twende tukaziangalie sasa namna zinavyo play. Kuna website moja inaitwa babypips.com. Babypips.com.
Hii pia ni website nzuri na kurecommend pia kama unapenda kusoma na unapata muda wa kujisomea mwenyewe, unaweza ukawa unapita kwenye hii website. Ina mambo mengi sana inafundisha kuhusiana na forex. Mwana mambo, maana ya vitu mbalimbali, maneno mbalimbali kama unataka kufahamu kwenye hii website vipo, lakini pia ina tools mbalimbali hii site. Na moja kati ya tools walionayo ni tool hii inaitwa Forex Market Hours. Umeona Forex Market Hour. Ngoja iload hapo tuende tukaiangalia. Hiyo hapo. Hii ni tool ambayo inakuonyesha sasa soko lililopo sasa hivi wakati huu ambao unaangalia, na soko linalofuata litakuwa ni soko gani. Ni hii hapa. Hii yamewekwa masoko yote manne: Sydney, Tokyo, London, New York. Umeona, kwa hiyo hii inakusaidia, inakuonyesha wewe kwa mahali ulipo, kwa sehemu ulipo. Umeona, kwa sehemu ulipo ukifungua tu hii website inakuonyesha, inakuwa tayari imesha filter time zone ya sehemu ulipo, na inakuonyesha kwamba sasa hivi ni session gani ndio ipo on na session gani inafuata baada ya hiyo na session gani iliyopita, kama ambavyo mimi naona hapa. Umeona, sasa hapa unatakiwa uhakikishe kwenye time zone ili ikupe matokeo mazuri. Unaona kama hapa ipo Cairo, hii sio sawa sawa, inatakiwa mimi inipe mji wa Kenya. Kenya kwa kuna mji fulani una Nairobi, hii hapa hii. Umeona Nairobi, hii ndo time zone yangu mimi hapa ninayoitumia. Umeona, na nadhani pia ndo time frame ya time zone ya kwako, ambapo hapa ndo inakupa sasa kwa usahihi session iliyopo. Kwa hiyo unaona zimepangwa hapa, imeanza Sydney, Tokyo, London, New York. Lakini ukianza na Sydney, unaona juu wamekuandikia Sydney session closed, ishafungwa hii, ilishafunguliwa, ishafungwa. Lakini Tokyo pia ndo iliyofuata ikaja na yenyewe ikafungwa. Umeona iliyofuata ikawa ni London session, ikaja na yenyewe ikarun ikafungwa. Sasa hivi ni saa 4:15 kwa mida ya Tanzania hapa, na session iliyopo live ni session hii hapa ya New York. Umeona, ambayo nilikwambia inafunguliwa mida ya saa 9. Kwa hiyo unaona huu mstari huu ndo unakuonyesha huu mstari ndo unakuonyesha session iliyopo. Kwa hiyo ukiona huu mstari upo hapa, manake ndo session ya London, umegusa kwenye London. Na ukiona hapa inakuonyesha kabisa ipo kwenye 10, manake ni saa 4. Umeona ni saa 4 na dakika zake 15 na robo. Umeona, lakini ukirudi nyuma ilianzia wapi? Unakuja tu hapa, ilianzia hapa. Hapa ukijaribu kutembea na huu mstari unaona kabisa ipo kwenye 3, manake ilianza saa 9 mchana. Saa 9 mchana ndo London, I mean New York session ilifunguliwa, hii iliyopo sasa hivi ambayo inawakilishwa na rangi ya kijani. Lakini kuna kitu kinaitwa overlap. Kuna wakati ambapo haya masoko yanagusana, yanakuwa yote hapo active wakati mmoja. Umeona? Kwa hiyo London session sasa inaanzaga saa 4. Sasa hivi ni saa 4 sio saa 5. Haya masaa na yenyewe kuna wakati wa sijui inakuwaje. Unaweza kushangaa kipindi fulani London session inafunguliwa saa 4:15, alafu ukashangaa kipindi fulani London session inafunguliwa saa 4:30. Yaani huwa yanaenda kidogo yanabadilika badilika kidogo, sijajua hapo waga wanafanya nini. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi London session kwa mida ya Tanzania inaanza saa 4 kamili asubuhi. Ndio hii hapa London session. Umeona, kwa saa 4 ilivyoanza ikatembea ikatembea ikaja mpaka saa ngapi? Mpaka hapa, mpaka saa kumi na ngapi? Saa moja, saa moja mpaka saa 1. Kwa hiyo kama ilianza saa kama ilianza saa 4 asubuhi ikaja mpaka saa 1 ndio ikaja kuisha London session, maanake ilipita saa 9. Saa 4 asubuhi ilienda saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 1. Sasa pale saa 9 kuna session nyingine ilifunguka ambayo ndo New York session hii hapa ambayo ilianza saa 9. Kwa hapo saa 9, kuanzia saa 9 ambapo ilifunguliwa New York session, tunasema ime overlap sasa, imeungana pamoja na London session. Na wakati huo wa overlap, masoko mawili yanapokuwa yameungana, huwa tunakuwa tunapata volume inakuwa kubwa, inaongezeka maradufu. Watu wanakuwa wengi kwa sababu mabenki ya London yako open na mabenki ya New York yako open. Mabenki ya Marekani yanafanya kazi na mabenki ya London yanafanya kazi. Kwa hiyo muda huo trade zinakuwa zina trade vibaya mno, bei inakuwa inatembea, movement kubwa, volatility inakuwa ni ya ajabu.
Sababu mabenki yote yanakuwa yapo on na yanakuwa yana trade against each other, wanauziana, umeona, currency kulingana na jinsi wanavyokuwa wanaona wao wenyewe. Kwa hiyo tool inajieleza kabisa hapa, na uzuri hapa chini kuna kaka mstari ambacho kanaonyesha volume kwamba session ikifika muda fulani, ukiona hapa kwenye kijani ambapo pamepanda sana, maana jua muda huo volume ni kubwa sana, na unaona hapa mida kuanzia saa 9, saa 10, yani hapa ambapo huu mstari umepanda sana ni kwenye overlap ya London session na New York session, wakati ambapo yanaungana masoko ya London na New York, muda huo ndo unakuwa muda ambao yani ni wa hatari. Umeona, yani ni watu wengi wanakuwa wana trade. Nadhani unaelewa kwamba mabenki ya huku yako on, mabenki ya kule yako on, wana make trade. Ndio maana hapa wanakuwekea kila siku, hii process inajirudia kila siku, kila masaa 24 yanapoisha, yanapoanza masaa 24, hii process inajirudia, na kila ikifika hapa kwenye overlap ya London na New York, volume inakuwa kubwa ya traders sokoni. Umeona, maana yake volatility inakuwa kubwa ya hizo currency ambazo zinakuwa zinatradiwa. Umeona? Kwa hiyo ukija saa, umeona ikifika saa 6, ikifika huku ikimaliza saa 6 usiku inakuja sasa ndo inaanza Sydney. Saa 6 ndo inaanza Sydney. Sydney itaanza saa 6, itatembea saa 7, saa 8, saa 9 usiku inakuja kuungana na Tokyo session. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Tokyo session sisi muda wetu kwa sisi huku tuliopo Afrika Mashariki inakuwa inafunguliwa saa 9 usiku. Lakini saa 9 sio kwamba Japani inakuwa ni saa 9 usiku. Japani kwao huko inakuwa ni morning, yani kwao inakuwa ni kama ndo soko, ndo kwao ndo mabenki yanafunguliwa, maanake ndo asubuhi biashara zinafunguliwa. Unaona? Kwa hiyo yani time zone ndo jinsi ilivyo hivyo. Lakini haya mambo yote, hizo session zote ni ndani ya masaa 24, ndani ya siku moja zina operate, na hayo ni mabara manne tofauti ambapo yanakuwa yanapitiwa na hizo session. Umeona? Na kila bara kwenye session fulani ndani ya siku moja lazima session itapita katika sehemu yake. Umeona? Ndo kama hivyo unaona saa 6 usiku ikifika yanafunguliwa mabenki ya Sydney, Australia. Umeona mabenki ya Australia yanakuwa on, manake ndo inakuwa siku ya Australia inakuwa imeshakuwa imeanza. Itaenda mpaka saa ngapi? Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 asubuhi. Kwa mida yetu hapa nazungumzia muda wetu sisi wa Tanzania na Kenya na Uganda labda. Umeona saa 3 asubuhi ndo Sydney itafunga, lakini kabla haijafunga Sydney saa 3, kumbuka kwamba Tokyo inaanza saa 9 usiku. Tokyo ambao ni session ya Japan. Kwa hiyo itakavyoanza saa 9 usiku itaikuta session ya Sydney bado ipo on, ilishafunguliwa saa 6 na bado inaendelea. Kwa hiyo yataungana, hii na yenyewe tunaita overlap. Umeona, yataungana hapa, yataenda mpaka kufika mida ya saa 2, saa 3 ndo hii Sydney itafunga. Itaendelea kidogo Tokyo peke yake, ambapo itakuja kuungana kidogo sana na London. Umeona? Sasa hii Sydney na Tokyo na yenyewe yanapoungana pia kunakuwa kuna volatility inapanda kidogo, lakini volatility yenyewe inayopanda ni ndo tunarudi sasa kwenye currency pair gani ambazo zinatradiwa wakati wa session ya Sydney na Tokyo. Ndo tunarudi sasa kwenye zile pair JPY, unakuta Japanese yen, umeona Australian dollar wakati wa Sydney, umeona wakati wa Tokyo ndo hiyo. Kwa hiyo unakuta zote kwa sababu zina include USD, bado USD itaendelea kuwa active. Umeona, lakini kwa sababu hatutrade pesa moja ya nchi moja, tuna trade pair nzima ambapo pair ina include pesa mbili za nchi mbili tofauti. Kwa hiyo unakuta kwenye Sydney session hapo pair ambayo inakuwa sio kwamba GBP USD eti wakati wa Sydney session itakuwa haitembei, itakuwa inatembea tu, na wakati mwingine inaweza ikawa hata ina move yani tena kwa nguvu tu, kwa sababu kuna factor nyingine, endapo labda kuna news, kuna ma news mengine yanatokeaga usiku. Umeona? Kwa hiyo hapa ni kuelewa kwamba tabia ya session, tabia za session ni kuelewa ile general kwamba session ya London basi GBP inakuwa active sana, maanake pair ambazo zinaijumlisha GBP zinakuwa ni nzuri kuzitrade kwa sababu zitakuwa active, zitakuwa zina volatility. Wakati wa New York session basi USD ndio itakuwa active sana, maanake pair ambazo zina include USD zitakuwa active kutradiwa. Umeona? Wakati wa Sydney, Sydney hii ni session ya Australia, maanake Australian dollar itakuwa active kwa sababu mabenki ya huko yatakuwa ndio yamefunguliwa, maanake lazima watakuwa wana trade currency ya nchi yao dhidi ya currency nyingine na lazima itakuwa active.
Umeona? Tokyo unajua kabisa okay, Japanese yen JPY lazima itakuwa active sana mida hiyo, na hizi zote hizo hela nilizozitaja za hizo nchi, yani kitu kimoja cha kuweka kwenye mind ni kwamba pesa zote katika hizi nchi ambazo zinapitiwa na session, pesa zao ni major currency. Pesa ya London ni major currency, pesa ya New York ni major currency, JPY pesa ya Japani ni major currency na tunaitrade kweli kweli, ina nguvu. Pesa ya Australia AUD, Australian dollar ni pesa yenye nguvu na tunaitrade kweli kweli. Kwa hiyo hizo session zote pesa zao zina nguvu. Umeona? Kwa hiyo hizi ndo session na wala hauhitaji sijui utaalamu sana kuziangalia na kujua sasa hivi ni session gani. Wewe unakuja tu hapa na ukishakuja hapa manake ukiangalia tu siku moja, kesho yake hautaangalia tena, utajua saa 5 inafunguliwa London, umeona, itaenda hadi saa 9 ndio itafunga, itafunguliwa New York. Na uzuri utakuwa unaona hadi kule kwenye chati. Ikifika tu saa 5 hivi ukiangalia, ukiona saa 5 sasa hivi, ukienda kwenye chati unaona saa bei inaanza kuchangamka. Nenda kwenye time frame ndogo labda ya 1 minute, dakika moja, utaona bei inaanza kuchangamka, bei inaanza kukimbia, inaelekea uelekeo fulani, ina move au inatishia kwenda uelekeo fulani afu inabadilisha. Yaani utaona movement hizo za namna hiyo. Huwezi kulikuta soko limepoa wakati likiwa soko session ya London imefunguliwa, session ya New York imefunguliwa. Kwa mimi kwa sababu waga na trade sana GBP USD pamoja na gold USD, hizo currency mbili, niseme kwamba hiyo pair moja pamoja na commodity, mwana gold na GBP USD, hivyo hizo ndo bidhaa ambazo mimi waga nazitrade kwa nguvu sana. Lakini pia waga nagusia kwenye index US 100, S&P 500, hizo index pia waga nazitrade. Mbona, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana. Sana sana nimebase kwenye GBP USD pamoja na gold USD. Kwa hiyo mida yangu ndio maana session ambazo nazipenda ni London pamoja na New York. Mbona, kwa sababu ndio session ambazo currency hizo pair zangu mimi zinafanya vizuri, zinakuwa na movement kubwa. Mbona, lakini hiyo ndo sometimes unaweza ukatrade kwenye London session vizuri tu, lakini bei ikawa inaendelea kwenda upande wako, labda umeibuy gold London session, bei inaenda upande wako. Session ya London imeisha, imekuja session ya New York, bado bei inaendelea kwenda upande wako. Umeona, imemaliza, imekuja session.